Chama la Wananchi nazungumzia Yanga tayari wamewasili jijini Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu mwingine ambao utapigwa siku ya Jumatano. Kati yao ambao wao Yanga watakuwa wageni kwenye mchezo huo, watacheza dhidi ya JKT Tanzania ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo, na JKT Tanzania wao wamehamishia makazi yao pale jijini Dodoma, na uwanja wa Jamhuri ndio ambao wanaotumia uwanja wa nyumbani ama kama uwanja wa nyumbani kuweza kucheza michezo yao. Abedi Mziba ni meneja wa kikosi cha Yanga, ameambatana na kikosi hicho na wamewasili salama pale jijini Dodoma. Atatupa ripoti ama atatujuza ripoti ya kikosi jinsi hali ilivyo, lakini pia maendeleo kwa ujumla na jinsi gani ambavyo wameweza kuweza kujiandaa. Lakini pia JKT Tanzania wao pia wako fiti kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha wanajangwani hao pale makao makuu ya serikali Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, nazungumzia jijini Dodoma. Karibu sana pia hapa Voice Kitaa TV ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Basi jiunge tu kwa kusubscribe, rahisi sana, na baada ya hapo utakuwa unafikiwa nazo popote pale ulipo. Twitter pamoja na Instagram yangu mimi unaweza kuweza kunifuata, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni freshi zaidi. Abedi Mziba ni meneja wa kikosi cha Yanga ama meneja wa timu ya Yanga ambaye alikuwa na timu toka hapa jijini Dar es Salaam, walisafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga, na hivi sasa walitoka Shinyanga sasa na tayari wameshakwisha kutua pale makao makuu ya serikali, azungumzia Dodoma ama jijini Dodoma pale kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania ambao watapigwa siku ya Jumatano. Abedi Mziba, tuambie ama hebu tujuze ripoti kwanza, mmefika salama?
Nashukuru sana. Kwanza nipende kusema kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, wallahi ametujalia tumefika salama Dodoma na tumepokelewa kwa bashasha, nderemo na kificho. Yaani nimeshangaa mpaka mwenyewe. Nilifikiria labda tumechukua, yani kuna kitu labda lakini mapenzi ya watu. Yaani kama vile watu tumetoka tumechukua ukingo ndo tumeingia hapa tumepokelewa, wametupokea kwa ari na mali kwa tunatoa kwa moyo kabisa, wamejitolea. Na ile imewapa moyo mpaka wachezaji. Sisi tumeshawasili Dodoma tayari. Tumeshawasili Dodoma. Kwa kweli wanachama Dodoma na wapenzi wa Dar es Salaam Yanga na wote wako nchini, tunawaambia kwamba Dodoma wamejilipua, wametupokea mpaka yani wachezaji wanapata hamasa. Wanasema jamani, hii sasa itakuwa ni hatari, lazima tuuane hapa. Kwa hiyo tumefika Dodoma salama salimini, na Mungu akipenda kupitia programu ya mwalimu, sasa tumefika jioni, kesho tutafanya mazoezi kwa ajili ya kujilinda na mchezo wa Jumatano.
Na wapinzani wenu mna watizamaje, mafando wa JKT?
JKT sisi tunasema kawaida, kwa sababu JKT ni timu kubwa, tunaheshimu na wachezaji vijana wenye uweledi hizi na watu wenye ambao ni wazoefu, na sisi hali kadhalika tuna vijana na watu wenye uzoefu. Kwa hiyo tunaheshimu kama timu. Siwezi kusema kwamba kwa sababu mimi ni hapana, hapana, naheshimu kama timu. Na hatuwadharau kwa maana kusema kwamba sisi ni timu kubwa, hapana. Ila ni dakika 90, atakayekuwa amejiandaa vizuri ataibuka na ushindi. Kwa hiyo sisi kwanza tunaanza kesho na kujiwinda kwao. Tunaanza kujiwinda ili kwa ajili ya kuweza kuwakabili wao JKT.
Haya, wako tayari kwa ajili ya kuweza kuwakabili JKT Tanzania. Abedi Mziba meneja wa kikosi cha Yanga, na hiyo ilikuwa mazungumzo baada ya wao kuweza kuwasili salama jijini Dodoma na timu kwa ujumla, na maandalizi sasa nafikiri yataendelea kama kawaida, maanake ni kwamba Yanga wana leo Jumatatu na kesho Jumanne, halafu Jumatano mzigoni kama kawaida, kwa ajili ya kuweza kuendelea kutafuta alama tatu muhimu kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao wataucheza dhidi ya JKT Tanzania ambao Wao pia wameahidi kwamba wameweka mikakati kwa ajili ya kuweza kuikabili Yanga ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo dhidi ya Yanga. Kocha wa JKT Tanzania Abdallah Mohamed anasema kwamba wako tayari na wapo kamili na utayari kwa hali ya juu kuweza kupambana na Yanga ambayo watakutana nao siku ya Jumatano, na JKT Tanzania itakuwa mwenyeji wa Yanga Jumatano hiyo katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara utakaofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Na kocha wa JKT ambaye timu yake siku ya Jumamosi iliweza kuweza kutoa sare ya bao 1-1 kwenye mchezo ambao alicheza na Dodoma Jiji Football Club katika mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki. Anasema kwamba ameridhishwa na jinsi wachezaji wake walivyoweza kujituma na walivyo na moral kubwa, hivyo wako tayari kuweza kuikabili Yanga na kuweza kupata matokeo mazuri. Namnukuu hapa, anasema kwamba tunajua utakuwa mchezo mgumu na mzuri, kwani Yanga ni timu kubwa, hivyo tunaendelea kujiandaa vizuri dhidi yao. Na furahi kuona wachezaji wangu wanaendelea kuweza kuimarika na kuwa fiti tangu kurejea katika mazoezi ya pamoja, na naamini tutafanya vizuri katika mchezo huo na kupata ushindi. Tumecheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Dodoma Football Club. Imetupa mazoezi mazuri na pia kujua wapi tunahitaji kuweza kupaimarisha zaidi kabla ya kuweza kukutana na Yanga siku ya Jumatano. Na timu hizo kumbuka zinakutana huku JKT Tanzania ikiwa nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya kuweza kujikusanyia alama 42, wakati Yanga yenyewe ipo katika nafasi ya 3 ikiwa imekusanya alama 54 ambazo wamezipata Yanga kwenye michezo ambayo walishakwisha kuweza kuicheza, na rasmi wenyewe wameendelea kuweza kusalia hapo hapo kwa sababu ya Azam ambaye alishinda mchezo wake. Kwa hiyo Azam ameendelea kuweza kusalia pia katika nafasi ya pili, huku Simba pia akiendelea kuweza kusalia katika nafasi ya kwanza licha ya kuweza kutoa sare kwenye mchezo wao dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo JKT wamejipanga vyema ama wako vizuri kwa ajili ya kuweza kuwakabili Yanga kwenye mchezo siku ya Jumatano, lakini taarifa njema ni kwamba Bay M3 Bernard Morrison pia huenda akajiunga na kikosi hicho ama akawa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitacheza siku ya Jumatano, kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba BM3 alisalia jijini Dar es Salaam. Yeye mwenyewe amekiri kwamba alikuwa na majeruhi ama majeraha ambayo aliona kwamba ajipumzishe, hivyo alihofia kuweza kujitonesha kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Kwa hiyo ana imani kwamba atarejea kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na yeye yuko tayari pia kuanza maandalizi ya safari yake kutokea hapa jijini Dar es Salaam kuelekea pale jijini Dodoma kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Na ikumbuke Yanga tayari pia kocha mkuu Luc Eymael alishakwisha kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kipo vizuri, ama naweza kusema kwamba mambo yako bie kabisa kwa Yanga, na tutarajie kuweza kuona ikipata matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku ya Jumatano. Kwa sababu wameanza vizuri, kwanza mchezo wa kwanza kabisa na wakapata matokeo ya ushindi ama wakafanikiwa kuweza kushinda. Kwa hiyo hii inaweza kuweza kutengeneza mwendelezo ambao utakuwa ni mzuri kwenye michezo mingine. Yanga wakaendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi ama wakaendelea kuweza kujiweka vizuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu. Kumbuka kwamba wanapambana kuweza kutoa ushindani kwa klabu za Azam pamoja na Simba, licha ya kwamba ubingwa unaonekana kuelekea pale Kariakoo na Msimbazi, lakini isiwe sasa ndo kinyonge Yanga na wenyewe waamue kuacha tu hivi hivi, na wao wanapambana kwa kadri ambavyo wanaweza ama kwa jinsi ambavyo itakuwa, ili kuweza kuhakikisha kwamba basi kuna kitu wanakifanikisha, hata kama hawatotoa bingwa wa ligi kuu, lakini wawe kwenye ushindani ama iwe timu ambayo inaweza kuweza kutoa ushindani kwenye michezo mbalimbali. Na wacha nipitie baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa haraka haraka, kwa dakika moja. Jose Kalinga anasema kwamba Josephat Kalinga wa Mbeya alikuwa akitoa pole kwa mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho kiliweza kutokea siku ya juzi walivyosafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga ama walivyoenda pale mkoani Shinyanga kucheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Asante kwa Ibrahimu Mafwele, lakini pia asante kwa Daudi Shija, halafu asante kwa Hidhiri Athmani, lakini pia kuna maoni ya mdau mwingine hapa Chazi Shekibula ameweza kuweza kuacha maoni yake pia. Yunus Mchala, asante kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi, lakini pia Dawson Dau, maoni yako nimeweza kuweza kuyaona, lakini pia asante kwa Salama Mohamed kwa maoni yako, Kaijage Kahwa na wengine wengi ambao wameweza kuweza kuiacha maoni yao pamoja na Emmanuel Matiko. Wewe pia una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kuyaandika maoni yako kupitia hapa Voice Kitaa TV, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kumbuka ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tayari imerejea ama burudani imerejea kama zamani. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali.
Wape salamu.